Na baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza katika eneo la Magharibi na Mlima Kenya wanaendelea kumsuta vikali Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kwa matamshi yake kuhusu kifo cha Raila Odinga, wakiwataka Wakenya kuwakataa kabisa viongozi ambao wanaendeleza siasa za migawanyiko. Wakizungumza huko Bungoma, Farouk Kibet ambaye ni msaidizi wa Rais William Ruto pamoja na gavana wa Bungoma Ken Lusaka wamewapigia debe wawaniaji wa uchaguzi mdogo wa tiketi ya UDA. Wakati huo huo, baadhi ya magavana kutoka eneo la Mlima Kenya wakikemea matamshi ya Kahiga na wametetea hatua za serikali katika kuhakikisha maendeleo katika eneo hilo, wakikanusha kauli ya Kahiga kuwa serikali imepuuzilia mbali eneo hilo.
Uongozi ya jamii hii ile, naomba tu viongozi msihubiri ukabila kama wale. Shikeni hao Wakalenjin ndio watapigia nyinyi kura. And we are ready and prepared.
Mtu akimdanganya amwambie tuende njia hii, oh, akija hapa akilia sijui nini haikufanya, sijui stima haikufika. Stima mpaka ifanyiwe kazi, na ushuru wetu wote unaenda kwa serikali, na serikali ndio mahali tutaenda.
Kama magavana wa Mount Kenya East tungetaka kusema matamshi ya Gavana Kahiga ilikuwa ni yake peke yake. Sisi kama magavana wa Mount Kenya East na watu wetu wa Mount Kenya East hatuamini kamwe aliyoyasema. Tunajua ya kwamba development imekuwa ikikuja hapa pande yetu.
Allow me also to say that as Mount Kenya East, we are part of Mount Kenya. We did not have any meeting, either by our leaders or our people, to have any stand and opinions around what was alluded by Governor Mutahi. We want to advise the people from our region to stop looking at what has been done somewhere else by this government.